Tukizungumzia ulimwengu wa entertainment kwa upande wa Tanzania, story kubwa ambayo ina trend kila siku na kila mtu amekuwa akiibuka na kuja na mawazo yake ni story ya Harmonize kutaka kujengua na record label yake ambayo ilimtoa chini mpaka sasa hivi tumemtambua kama Harmonize, si nyingine bali ni WCB Wasafi Classic Baby. Harmonize na lebo yake ya WCB wameonekana kwamba hawako poa for the long time kutokana na maelezo ambayo aliyasema mmoja kati ya mameneja wanaopatikana kwenye lebo hiyo ya Wasafi anayefahamika kwa jina la Sallam SK. Sallam SK juzi kati, kama ulikuwa ufahamu, alipiga story na Block 89 ya Wasafi FM na alisema kwamba ni kweli Harmonize ameandika barua ya kutaka kujiondoa na lebo hiyo, na barua hiyo itadiskasiwa hivi karibuni na kutoa maamuzi kama ambavyo akifata yale masharti ya kuvunja mkataba na lebo hiyo yakienda sawa, basi Harmonize atapewa ruhusa ya kuendelea na maisha yake ya kimuziki. Sit there, Harmonize hajazungumza kitu chochote wala kuposti kitu chochote ambacho kinahusisha labda kujibu kile ambacho amekisema Sallam SK, na watu wanasema kwamba mbona Harmonize amekuwa kimya sana? Ni kiburi au ni kitu gani ambacho Harmonize kama kukifanya, au ni utu uzima? Kitu ambacho anakifanya ni kwamba hataki kubishana na watu ambao wamemlea kimuziki. Sasa kila mtu kila siku anakaa anaangalia kwenye page ya Instagram Harmonize anaposti kitu gani. Last time Harmonize ameenda kupiga show nchini Uingereza, ameonekana kuitumia lebo ya Wasafi WCB na ameipaisha ipasavyo, na akamshukuru pia Diamond Platnumz na kusema kwamba anataka kumuonesha Diamond Platnumz kwa kuwa huyo ndo kijana ambaye amemtengeneza, kwa maana I feel proud kwamba amemtengeneza kijana ambaye sasa hivi anakubalika nje na ndani ya Tanzania. Sasa since there Harmonize leo hii ameachia video ya ngoma ambayo amefanya na Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda. Tunafahamu kwamba Harmonize na Eddy Kenzo, hii si ngoma ya kwanza kufanya. Ngoma ya kwanza ilitoka mwaka jana, mwaka 2018 mnamo mwezi wa 5. Ngoma ilikwenda kwa jina la Pull Up na ni moja kati ya ngoma ambayo ilipokelewa vizuri sana na mashabiki. Na this time around Harmonize anarudi tena na Eddy Kenzo na ngoma inaitwa Inabana. By the way, imetoka video usiku huu wa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2019. Audio ilitoka, ilivuja juzi kati, audio ambayo ilikuwa inabeba jina hilo hilo la Inabana, lakini kwenye hiyo audio alikuwa anasikika msanii kutoka nchini Uganda Jose Chameleone. Lakini sasa hivi kwenye hii video mtu ambaye anasikika hapa ni Eddy Kenzo na Harmonize. Ni ngoma ya pamoja by the way, lakini ipo kwenye account ya YouTube ya Harmonize. So watu wamekuwa na maswali, ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Harmonize na Jose Chameleone? Ile ngoma kwa nini ilivuja? Nani aliivujisha? Stuff like that. Lakini pamoja na movement zote ambazo watu wanazifanya kwenye mitandao ya kijamii labda kuimpress watu wa unfollow Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, lakini still tunaona mapokezi yamekuwa makubwa sana. Ni dakika chache tu since Harmonize aposti ile teaser ya ngoma hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo mpaka sasa hivi ni dakika 17, lakini kuna comment zaidi ya 300 na views wakiwa wa kutosha tu. Lakini kupitia caption hii Harmonize kuna ujumbe ambao ameuandika hapa kuhusiana na Eddy Kenzo. Nikisoma kitu ambacho amekiandika Harmonize, Harmonize ameandika hivi: King Eddy Kenzo, bless up bro kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi, now we become a family. Not music only, ila hata maisha na vitu vingine. You are always giving me a good advice. God bless you. Beautiful people Inabana, akamtagi Eddy Kenzo featuring Jeshi, out now. Enjoy. Ila nikukumbushe tu kuwa nilikuambia kuwa mimi na wewe tunaunganisha Uganda na Tanzania. Call me hashtag Konde Nyerere. Akaweka emoji ya kucheka. Enjoy and good luck. Huu ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anawaambia, anawataarifu mafans wake ambao wamemfuata katika mtandao huo wa Instagram kuhusiana na ngoma hiyo mpya ambayo imetoka usiku wa leo. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi ngoma of course imepokelewa vizuri sana. Ukiangalia kwenye mtandao wa Instagram, ngoma hii mpaka sasa imeshatazamwa na watu zaidi ya 10,000, yani ndani ya dakika kadhaa tu watu zaidi ya 10,000 wametazama, yani chini ya dakika 20, yani ndani ya dakika 20 watu 10,000 wameshaangalia ngoma hii ya Inabana, na imeshapokea comment zaidi ya 254 na likes zikiwa ni 944, upande wa dislikes ikiwa ni 31. Audio aliyehusika ni Bonga kutoka studio za Beta Sound, lakini kwenye upande mzima wa video Hanscana ndiye ambaye amehusika kwenye kutayarisha video ya wimbo huu wa Inabana ya Kwake Harmonize akiwa na Eddy Kenzo. Wewe kwa upande wako umepokeaje ngoma hii ya Harmonize? Hii inaitwa ni ngoma ya kwanza ya Harmonize since vuguvugu la yeye kutaka kujiondoa WASAFI, lakini ukiangalia vizuri kwenye hii ngoma utajua kabisa kwamba kuna tofauti na ngoma zingine za Harmonize, kuanzia swala zima la logo ya WASAFI. Kwa kawaida tunajua kwamba tunafahamu kwamba ngoma zozote ambazo zinatoka kwenye lebo ya WCB, yani either umemshirikisha msanii kutoka WCB au imekuwaje au ni ngoma ya kwake, lazima ile logo ya WASAFI isikike. Lakini safari hii imekuwa tofauti kwa Harmonize, hakuna tena hiyo logo ya sijui WASAFI ya nini. So hii inazidi kuleta maswali mengi sana kwa watu na kuwahakikishia pia baadhi ya watu kwamba Harmonize kwa sasa kwenye upande mzima wa WCB ni bye bye. You can drop your comment hapa chini baada ya kucheck video ya Harmonize ambayo unaweza kuicheki kupitia kwenye YouTube channel yake ambayo inakwenda kwa jina la Harmonize, au kwa wale ambao wapo Instagram huko, ukienda kwenye bio yake pale ipo, unaweza ukaicheki video hii kisha ukadrop comment yako. Unaonaje huu ujio mpya wa Harmonize wa sasa hivi katika vuguvugu hili ambalo limekuwa limeteka attention ya watu wengi sana kutoka ndani na nje ya Tanzania pia. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.